Mi najua kuna watu wengi sana ambao tumebarikiwa kuwa nao kwenye hili game ambalo sasa hivi tunaliona, pengine tunalizungumzia kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna watu walipita halafu wakafanya makubwa sana, wana stori zao nyingi sana ambazo wanatamani kushare na jamii, sema hawapati nafasi labda ya kutoa madini ambayo wanayo. So mi leo nimemtembelea my brother CLIMAX BIBO. Kama unawakumbuka Mexicana, mshikaji alikuwa anaunda kundi lile na kina Baghdad na wengine ambao walikuwepo. So leo nimemtembelea kwa ajili ya kupiga naye story. Nikukumbushe tu kwamba niko na Silent Ocean na wao wanatoa mizigo sehemu tano duniani kuleta nchini Tanzania, ambapo wanatoa Dubai kupitia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo, wanatoa China, Uturuki, India pamoja na Marekani. Wanaleta nchini Tanzania. Hii ni fursa yako wewe mfanyabiashara, unaweza kuagiza mzigo nao kwa sababu ukiagiza nao haujapoteza. Niko na CLIMAX BIBO. Yo, you good?
Baba niko kabisa kama kawa.
Kama kawa. Wa mdogo mdogo.
Labda no, mimi niko hivi muda wote tusema tu kwa sababu kipindi hicho labda nilikuwa na rasta.
Shida nini? Oh yeah.
Kwa hiyo baada ya kunywa rasta, unajua ukinyoa obvious mabadiliko lazima yawepo.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo ni hivyo tu, lakini mimi miaka yote nipo hivi hivi. Sio tunaitwa watu wakavu.
Oh yeah. Oh, wakina Wizkid nyinyi.
Watu wakavu sisi miaka yote tuko hivi hivi tu.
Okay.
Mm.
Kwa nini ulitoa rasta?
Nilijiwekea nadhiri mimi mwenyewe kwamba zikishafika miaka 10 nitanyoa, kwa sababu kwa maana baada ya kufika miaka 10 nimezinyoa.
Oh yeah.
Ya, kwa sasa hivi ndo kama hivyo unavyoniona.
Okay.
Yeah.
Nyinyi mmefanya makubwa sana kwenye hii game, lakini sasa hivi na uhakika kuna baadhi ya watu wakitajiwa jina lako au jina la kundi ambalo ulikuwepo hawafahamu kabisa. Unahisi ni kwa nini?
Ni kwa sababu unajua Bongo tuna utamaduni wa kutokuthamini vitu. Kwa maana kwamba tuna deal na kilichopo, alafu kikipotea tunasema kwamba kimepotea, lakini kwa tofauti na kwa wenzetu unakuta kuna kuoga mpaka labda na matamasha watu labda waliofanya kitu fulani au kumbukizi ya watu fulani walishakuwepo, kwa sababu unapomwongelea mtu kama Climax maana yake unamwongelea ni mtu ambaye ni bora kabisa kwenye swala zima la freestyle, ambayo freestyle kibongo bongo sasa hivi unaweza kuona kwamba ni kama, sitaki kusema imepotea, lakini ni haionekani.
Okay.
Kwa hiyo kitu kama kionekani maana yake unaweza ukasema bana kimepotea, lakini sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tunajivunia kwa sababu ya ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliweza kutubariki kwenye upande mzima wa freestyle.
Ni hafifu.
Kwa hiyo kwa kuwa hatutukuzwi, ndio maana hata unaona wasanii wanaokuja sasa hivi hawaoni kwamba kuna umuhimu wa rapper kujua freestyle.
Kwa nini unasema hatutukuzwe? Mnataka kutukuzwa?
No, yani iko hivi kwamba
Au you mean ku recognize?
game no. Game ina kila siku ina ingizo jipya. Sisi tuliingia baada ya kuona mabrother wanafanya kitu. Yaani maana yake unapomsikiza Marehemu Albert, unaona huyu bwana mbona anafanya freestyle. Kumbe inatakiwa pia nijue freestyle, sio tu kujua tu kuandika. Kwa hiyo maana yake sasa unajikuta haujui, yani ukishajua kuandika unaanza sasa kujifanya ngoja inabidi pia nijue na freestyle. Kwa hiyo unavoona mabrother wanafanya hivyo vitu mara nyingi nyingi, wakina Prof, wakina Black Rhino, kwa hiyo unakuja kuja kugundua kwamba natakiwa pia na mimi niwe na huu uwezo. Ndio maana sisi tukaja kutokea. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu vijana wanaoingia hawakuti watu wakifanya hivyo vitu. Kwa hiyo wao wanachokiamini ni kwamba, kwa sababu imagine kwa mfano kama sasa hivi imekuja style ya kwamba unaandika tu studio, unaweka simu hivi, una record, sio? Kwa hiyo hata msanii mgeni anaingia anajua kumbe game ndo rahisi hivi. Kwa kumbe nitakuta tu mdundo, nitaandika pale pale kwenye simu, nitarekodi then basi.
Uliwahi kukutana na msanii wa sasa hivi labda akakufanyia kitu ambacho ukaona si heshima kwako kama mkongwe?
No, mimi sijawahi, labda tuseme kwa sababu tu sio kwamba sionekani sana, lakini pia mimi pia niko na vizuri generation nyingi sana. Yaani generation yangu kwa maana ya kina Stamina, Country Boy, nani nani, kina Mon Sentuzoni, wote ni washikaji zangu sana. Alafu generation ya nyuma inayofuata kwa maana wakina Lunya, sijui wakina Salmin, wakina Conboy nani, ni na wao pia ni washikaji. Kwa hiyo jinsi ambavyo wanasema jinsi unavyoishi na mtu ndo jinsi ambavyo yeye anavyokuchukulia. Ukimuona kwamba awe nini bana, naye anachukua wewe brother nini, kutaniambia nini? Kwa sababu kiuhalisia sasa hivi na enzi za sasa hivi na za kwetu sisi tofauti kidogo, kuanzia kwenye income, kuanzia kwenye ma social media haya, kuanzia makorokoro mengi ni tofauti. Kwa hiyo uki react tu kwamba hey, na wao wanaona hii uka react utajua mwenyewe. Sasa ile kitendo cha kusema kwamba utajua mwenyewe, wewe lazima utaketch, kwa sababu utajihisi kwamba kuna vitu umevikosa. Lakini sasa hivi sisi tunaona okay, Mdogo wangu huyu anapiga sana maJordan, kwa Jordan shilingi ngapi? 90, 170, na mimi naingia naeka kitu mwilini. Kwa hiyo kuna mazingira akikukuta wenyewe sasa, da bana bro fresh, da bibo wewe fresh poa, mdogo wangu yupo fresh, poa. Jinsi unavyo relate nao ndio jinsi ambavyo wanavyokuchukulia, ukiwadharau watakudharau.
Okay. Unawaona wakina Young Lunya, nakumbuka kuna kipindi freestyle yake kwenye kituo kimoja cha radio ili trend sana, wakasema mbona kama mwamba anasahau mistari tena. Hizi ndo zinazokupa tafsiri kwamba sasa hivi watu hawaoni umuhimu wa freestyle.
Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho inabidi watu waelewe. Freestyle ni kama tunu tu, mtu unakuwa umebarikiwa unaweza kufanya. Umenielewa eh? Lakini pia unaweza ukawa hujabarikiwa ila ukawa una ule moyo wa kutaka kujua. Kwa maana yake unahitajika sana kuwa na mazoezi mengi sana kusudi uweze kuwa unaweza kufanya freestyle. Hiyo pia ni unayosema niliiona. Unajua kuna kitu kimoja hicho ndio tuna pale pale. Game uwepesi unavyozidi kuwepo kila siku ndio jinsi mtu anavyochukulia poa. Unavyochukulia poa maana yake ni kwamba hata kipaji chako unakipunguza. Kwa sababu ukijitengenezea mentality kwamba mimi huwa naandika studio, obvious huwezi kupata time ya kuandikia nyumbani. Na ukijitengenezea mentality kwamba mimi nikifika studio nitachana verse zangu, hauwezi kujifunza freestyle. Lakini sisi tushajitengenezea mazingira kama mimi Bibo popote utakaponikuta mimi nitachana bila kujalisha ni verse nimeandika, bila kujalisha nini, nitakachomata tu kunipa beat mimi natembea. Kwa hiyo ubongo unatembea na hiyo kitu kwamba mimi natakiwa nichane popote, mimi natakiwa nichane popote. Kwa hiyo uweze kukutana na changamoto sijui labda mistari imekwama, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, ukiwa na verse zako, verse ni kama shule tu kusema, kama somo, kwa hiyo unaweza ukasahau baadhi ya mistari hiyo iko. Kwa hiyo unaposahau, kwa hiyo ukiwa noma kwenye freestyle manake una fix, yani umesahau mistari, umeingiza freestyle, halafu wakati unakuja mistari yako unaikumbuka, freestyle unatoa, unaingiza mistari. Lazima uonekane wewe noma.
Okay. Climax, kwa jinsi ambavyo nakusikiliza, kuna vitu vingi sana ambavyo una kiu navyo sana vitendeke kwenye hili game, na pengine ungekuwa haupo ingekuwa ni ngumu, lakini hupo. Nini ambacho kinakukwamisha sasa kuingia mstari wa mbele kuvifanya ambavyo unaona vina laki kwenye game sasa hivi?
Hakuna kinachonikwamisha sana kusema eti kinakwamisha, kwa sababu mimi mara zote huwa nawaambia watu kwamba hakuna mziki mzuri na mziki mwepesi kama wa sasa hivi. Lakini pia hakuna mziki mgumu kama wa sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu muziki wa sasa hivi Fina hauhitaji, yani hauhitaji mimi nifahamiane sana na wewe. Unahitaji kipaji changu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi hata hao wameita Gen Z, Gen Z tena ndo wabaya kabisa, kwa sababu wao wamekuwa ni wafuatiliaji. Enzi zile sisi tunafanya mziki tulikuwa tunakutana na watu ambao wanajua. Yaani wewe ukisema labda sasa hivi usikilize redio, maana yake utamsikiza Jmo, utamsikiza Mariam Langa, utamsikiza Professor J, yes, utamsikiza Professor J, utamsikiza Juma Nature, utamsikiza wote hao wanajua, unajua.
Kwa kipindi hicho.
Yaani hao wote noma. Yaani ikitoka niko busy imeingia sijui nipe tano, ikitoka nipe tano sijui imeingia nini.
Noma. Mvua na jua si.
Unaona unasema mimi hapa nitapenya wapi? Maidia makali, maidia mazito, yani unasema brother anawaza nini? Hujakaa sawa di Nobel mitaani. Unaona mimi naingia wapi? Unakosa pa kuingia. Kwa hiyo inakulazimu sasa useme ngoja na mimi nifikirie nifanye nini? Okay, Ghetto Boy ndo Climax, utaandika Ghetto Boy yako utaiingiza. Utakaa tu unafikiria tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tu mimi naweza nikakaa tu nikasema okay, leo nimeamka, nimevaa hii form 6 yangu ya Ralph Lauren, nimevaa Jordan hapo, nimevaa Adidas na nini, ngoja tunaongelea tu outfit yangu ya leo, tayari ni wimbo.
Na watu wanaupenda.
Na watu wanaopenda na watu wanaopokea. Ni kitendo cha kusema tu kwamba nimeamka fresh, yani niko poa, watu nani cheki jinsi nilivyo poa, tayari.
Hapo unanichapa freestyle.
Yani unakuwa tayari ushamaliza kitendo. Ni kitendo cha kutafuta tu producer ambaye yupo kwenye pick, labda let's say Stukizi, gusa hapa gusa hapa, I'm done. Ambapo ukisema uingie hauna haja ya kumfikiria mtu yoyote, kwa sababu hao utakaowafikiria hakuna kikubwa ambacho kipo.
Okay.
Umeelewa? Yani ukisema labda sio kwa ubaya, lakini tukisema niseme sasa hivi hapa marapa labda watano wa haraka haraka wa generation hii ya sasa hivi, unaanza kusema tu, utasema tu Lunya, Moni, nani, unashangaa tu imemalizika. Tofauti na mwanzoni ulikuwa unahitaji kufikiria, yani ni wapo wengi, production zinatoa wasanii wengi, sijui mitaa inatoa wasanii wengi.
Okay.
Yani unakuta tu kuna mtaa ambao kuna mshikaji wao ni anachanaga, hajaenda kwenye redio lakini ni mbaya.
Na wanajua kama ni mbaya.
Halafu kuna makempu. Kwa hiyo yani wakati huo unasema wewe mkali, watu wakamwambia wewe unasema wewe mkali, twende Coco Beach kwenye Jumapili ya makempu, kwa watu wanavochana. Kwa hiyo watu wanakubeba. Unaona wewe unasema wewe mkali, twende Coco. Unabeba mpaka Coco.
Koko unakuta kuna makempu kama 30 Fina. Katika makempu 30 kila kempu moja imagine labda ina marapa watatu tu, marapa 90. Wote wabaya. Wewe unarudi nyumbani unaingia na ubaridi unasema ah, bana kumbe mimi bado.
Kwa mazoezi unapata hasira.
Mazoezi unaona da no, lakini sasa hivi si unaona. Yaani ukisema eti labda ukisikiza redio hivi unawasikiliza wasanii wanaoimba wengi, alafu kuja kusikia labda kwenye engo labda wanao rap ndio hivyo utamsikiza Kontawa ambaye Kontawa haumweki sana kwenye kurap kwa sababu yeye pia alianza kama ana rap, lakini sasa hivi anaimba imba, unataka sasa mbona Kontawa ananichanganya, anaimba na rap, unamtoa.
Hapo unazungumza wewe kwamba anakuchanganya sasa hivi.
Yani unasema Kontawa alikuja kama ana rap hivi, jamaa anaonekana mbaya kwenye rap, lakini kuna mtu
Una ngoma yake moja ambayo unaiaminia hii ni rap kali kabisa.
of course mimi Fina mimi namsikiliza msanii yoyote hata akitoka leo.
Wow, that's nice.
Yani kwa sababu gani? Kwa sababu wanakwambia unapotaka kuingia vitani lazima ujue mashambulizi yako yako kwa nani. Mimi sio kusema eti mimi fulani simsikilizi hawezi kitu. Mimi tu nikishasikia tu kuna msanii anachana nampa sikio.
Au unasikiliza watu wa hip hop?
Of course mimi sio mwimbaji. Kwa hiyo mimi lazima nisikize marapa.
Ipi bora yako kwa Konta?
Kontawa ile ile nyimbo yake aliyotoa ambayo ni binadamu ile ambayo kaimba na Harmonize amefanya vizuri, na ile ya mara ya kwanza ambayo ndio imefanya sasa watu wote tukaanza kumjua, umenielewa, nao pia ni nzuri.
Ile na jina yako au na Stamina?
No, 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 ile ya kwake yeye mwenyewe kabisa ambayo ndio imemfanya sasa kwamba bana jamaa noma, ikampa mpaka tuzo, na nadhani yeye mwenyewe pia ameona kwamba rap yangu ndio imenipa tuzo.
Ya kwake, ah, okay.
Kwa sababu Fina ukisema uimbe tunakuleta kwa waimbaji, utatoboa?
Kwani ile ilompa tuzo ile ndo ilifanya wewe umjue?
No, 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 pale namjua tayari.
Ah, okay.
Yaani pale no, no, yani pale namjua.
Nimeshtuka kwa sababu
Na najaribu kuambia wewe kwamba ile rap ndio imempa tuzo. Kwa hiyo maana yake sasa nashangaa kama rapa na ndo kapata tuzo.
Anatambulika kama rapa.
Kwa hiyo nitashangaa kuona kwamba ana base kwenye kuimba, maana yake anataka kuingia kwenye category ya waimbaji, ataweza?
Kwa nini wimbo gani alivyoutoa alikuchanganya kwamba asa bro wewe una rap au unaimba?
Wanasema swags tuseme. Rap pia ina melody. Tusahau hicho kitu, rap ina melody, lakini melody ya rap ni sawa unavyosema, marehemu alisema ni asubuhi ninaamka ninapiga mswaki kisha nenda kubefu weka mwili safi. Hiyo ni rap yenye melody. Lakini leo hii ukisema uimbe moyo mashine kina nini nini nini, hiyo sio tena rap yenye melody. Hiyo ni R&B. Umeelewa? Na ndio maana wasanii wachache sana ambao wanaweza wakarap lakini pia wakafanya R&B.
Kwani Kontawa mbona anapigaga rap ya melody hiyo unayosema?
Anapiga rap ya melody lakini naweza nikasema zipo anazofanya rap ya melody, alafu zipo unaona kabisa anataka kuimba.
Kama ngoma gani ambayo unaona anataka?
Zipo nadhani sikariri tu majina lakini nazijua, yani najua hata kwenye simu zangu ninazo pia nasikiliza.
Unaweza ukaniangalia?
Nitakuangalizia tu, hamna shida.
Mimi nataka watu waone hapo kwa sababu unaongea ni elimu kwa wengine.
Yani naweza nikajaribu kukuambia kitu kimoja, yeah, Kontawa.
Ulikuwa disappointed?
No, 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 sio disappoint kwa sababu game inachangamka. Ndio narudi tena pale pale ninapokuambia kwamba sisi tulisikia watu wakifanya na sisi tukafanya. Pengine labda wao wanataka kizazi cha sasa hivi au kizazi kinachokuja kisiwe tu kinajua kurap, pia kiwe kinajua labda kurap kwa melody. Umenielewa? Kwa mfano mimi labda naweza kusema Country Boy ndo Country Boy Moni ni marapo wangu wakali kwa muda wote.
Kwa sababu ni washikaji zako.
No, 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 sio kwa sababu ni washikaji zangu. Hata wenyewe pia wakikosea nawaambiaga. Mara mwisho nikutana na Moni nikamwambia, "Hey Moni, unataka kuimba? Imba hiyo chorus nini, hey, hiyo ni kiss, ni chum mwa imetosha. Huku kwingine tupe ladha kidogo." Umenielewa? Country pia the same. Mimi nawaambia. Kwa nini? Kwa sababu tayari mpo kwenye spotlight. Watu wanawaangalieni nyinyi. Kizazi kinawaangalieni nyinyi. Mkikiharibu hapa miaka 5 mbele utakuja kushangaa hakuna marapa tena.
Hivi before unionyeshe hiyo ngoma unayoitaja ya Country Boy, I mean ya Kontawa.
Ya Kontawa.
Kuna hiki kitu sipendi kukizungumzia kwa sababu tuna kiprolong, lakini I have to kwa sababu nimekutana na wewe.
Okay.
Kuna hii kauli ambayo aliitoa Master J kuhusiana na Wabana Pua na hii muziki wa R&B ambao wanaofanya watu wengine. Alichokisema Master J nafikiri si mara ya kwanza kukisikia. Wabana Pua tumesikia sana, hasa wana hip hop ndo mlikuwa mnapenda kutumia hiyo kuwaita watu wa Bongo Fleva.
Hii imeleta mkanganyiko. Alikiba ameona kama Master J anamvunjia heshima, though Master J amesimamia msimamo kwamba ni wabana pua, lakini ile kusema kuigiza ndo ameona kama anawakejeli na ameomba msamaha. Kwako wewe take yako ni ipi kama mwana hip hop tena wa zamani ambaye mlikuwa mnakinzana sana na watu wa Bongo Fleva?
Mimi bwana, hiyo mada kusema kweli, kwa namna moja ama nyingine ni nzuri kwake yeye alivyosema, lakini haikupaswa kusema hivyo kwa sababu Master J tayari kuna kitu ameshakitengeneza. Sijui kama labda yeye sidhani na wala sina imani kwamba yeye anatamani kutrend kwa sababu amesha trend back in the days. Mimi ambacho nilikuwa nakitegemea sana sana kwa Master J, kuna kauli za kuzitoa. Unajua yule ni kama mzazi. Mzazi unapomuona mtoto wako anasoma shule alafu anafeli, utamlaumu kwamba mbona unazidiwa na mtoto kama mzee wa Jose. Mzee Jose na mwanae sijui ni nini hivi, unajua zile. Lakini end of the day utasema nataka nikupeleke tuition kwa sababu naona masomo unafeli.
Yeye mwenyewe ndo Jose.
Kwa hiyo unamuongezea masomo ya ziada, utamwambia pia asome jioni, yani utamuongezea vitu kusudi aweze kufaulu akufurahishe. Lakini ukisema kwamba naona tu mambo yenyewe ya shule yanakuchanganya, pote ya pote.
Huwezi kumfikia fulani.
Sijui unanielewa. Ukishasema hiyo pote ya pote, yule mtoto anakuwa na kitu chake anakiweka kwenye moyo wake. Ndio kitu alichokifanya Master J kwenye industry. Hatuwezi kusema sisi tumebarikiwa sana waimbaji tangia tumeanza. Tulikuwa na waimbaji wachache sana. Kubana pua kulikuja lakini kukaondoka.
Lakini maana yenu mkisema kubana pua mnanichanganya ni ipi?
Kuko hivi, no, nataka nikueleweshe kitu kimoja Fina. Ndio maana nakwambia kubana pua kulikuja lakini pia kukaondoka. Kukaondoka kwa sababu ya teknolojia na pia wajuaji wakazidi kuwa wengi na watu wakaelekezwa namna gani ya kuweza kuimba. Kubana pua kulikuja ni baada ya mtu unapotaka kuimba lakini exactly sauti yako haikai kwenye melody, yani haikai kwenye zile keys. Kwa hiyo inakupasa sasa ili kusudi ushike hiyo key yako, inakuja kwamba labda mtu anasema labda nakupenda afu nakupenda.
Huko ndo kubana pua.
Yes, ambao ni kwa ndani, sio kusema eti nakupenda. Haiko hivyo.
Okay.
Umeshanielewa, ataifanyia kwa ndani. Ambao pia hiyo kwa ndani hatukuweza kujua alternative yake ni nini. Lakini baadaye tukaja tukagundua, ndo tukaanza sasa kutoa wasanii wengi wazuri. Wakaja kina Steve R&B, achana kina Barnaba ambao muda mrefu walikuwa wenyewe wanajuaga tu muda mrefu. Lakini ndo wakaja hao, wakaja tukaja kuona wakina Top C hawa, tukaja tukaona kina Bob Junior, tukaja tukaona wasanii kibao hapa katikati, wakaja kina AB Skills, wakaja kina nani, wote wakawa ni waimbaji wazuri, lakini pia wanahitajika sana nguvu ya studio.
Noma kabisa. Wote walitangulia kwenye kubana pua?
Kubana pua ilikuja muda mrefu, yani kubana pua, nataka sasa hapo nikueleweshe vizuri, ilikuja enzi zile za kina wale Kizizi sijui, umenielewa bana, katikati pale, umenielewa pale katikati wakina Kim 5, umenielewa bana, wakina
King Kizizi. Wakina Kidato Kimoja. Lakini Akim 5 hajafanya kazi na Alikiba?
sasa naongelea kulikotokea, yani hiyo pua ilikotokea, imetokea huko, umenielewa bana, akina kidato kimoja unaosema, lakini pia kidato kimoja yule ni mtu wa madrasa, umenielewa.
Back in, okay, back in.
Lakini pia kitu kingine ambacho wabongo tukaja kuwa hatujakimaster vizuri, mnaona mtu kama Zedanto unaweza ukahisi anabana pua, lakini yule ni mtu wa madrasa. Madrasa ni sasa unavyoona mtu anaimba kwaya, kuna mtu yuko kwenye sauti ya kwanza, sauti yake nyembamba sana, ambayo kipindi hicho pia tukakutana kina K Basil, umeelewa bana?
Sahihi. Back in days.
Hiyo muda mrefu nachokwambia, mtu kama K Basil tukawa tunashindwa kujua jamaa anaimbaje. Achana na K Basil, alitokeaga mtu mmoja alikuwa anaitwa achana na ile chorus ya kiuchifu ya kwenye mpiga debe, mpiga debe kwangu ilikuwa poa, mpaka tukawa tunashindwa kujua huyu aliimba hapa ni mwanamke ni mwanaume, kwa sababu kuna watu wamebarikiwa toni za uimbaji namba moja kabisa, umeelewa? Kwa hiyo tunashindwa kutofautisha huyu anabana pua ama huyu anafanya, kwa sababu tunasikia sauti ikitoka nyembamba. Na ubanaji pua ni kwa sababu unajua ni kubana pua kuko kwa wanawake. Ya unapoongea labda na mwanamke, wewe ni mbona kama unanibania pua? Kwa hiyo ile tukaileta tukaipaka kwamba kumbe unaonekana kama unabana pua kama wanabana pua hao.
Na tuelewane hapa. Hii mi nakumbuka back in days tukisikia wanasema wale wabana pua tu ni kama wanawadharau fulani.
Kwa hiyo sasa yes, hiyo ilikuja kashfa, hiyo ilikuja tu ni kama tu kashfa ambayo ya upepo, kwa sababu hiyo kubana pua ikaingilia na ubitozi, mambo ya unyangema.
Yaani ni kama mlikuwa mnawa underrate yani.
Ehe, yani ikaja, kwani kuna kitu fulani kitaka kama kujitengeneza, lakini mwisho wa siku hakikuweza kufanikiwa kwa sababu reality ilikuja kuonekana. Yani ni sasa mtu kuna kipindi cho kinasema kwamba we sharobaro ni kwa sababu tu unavaa vizuri. Umenielewa?
Kumbe ni smartness wao wanaita usharobaro.
Ehe. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo ndo vimepelekea kwamba Kila mtu anatoa kile anachokijua yeye.
Lakini to be fair here, to be fair, si sawa kumuita mtu mbana pua kwa sababu ni mlikuwa mnatumia jina la kuwa underrate, si ndio?
Kwa hiyo yeah. Sio sawa. Ya, sio sawa kusema mtu mbana pua ikiwa habani pua. Kwa hiyo tunaporudi hapo kwa Master J, nataka niseme kitu kimoja ambacho labda nikiweke sawa. Unajua Master J hata yeye mwenyewe ana vitu vingi sana amevifanya ambavyo havikuwa sawa, lakini watu hawakuweza kumbeza kwa sababu ndo kipindi chake kilikuwa kiko hivyo. Kwa sababu kipindi ambacho Master J anafanya production, kuna watu wabaya walikuwepo ambao katika watu wabaya Master J hagusi kabisa huo umeme yani.
Kwa upande wa producers.
Production yeah. Kuna mtu kama Mika Mwamba, Master J hagusi kabisa. Kafanya vitu vingi, kaleta wasanii, yani kaleta nani?
Marehemu ya? Mika Mwamba ni marehemu?
No, Mika Mwamba yupo. Sema ni Mfinland yule.
Ah, no, nimemchanganya.
Yes. Kwa hiyo kuna mtu kama Mika Mwamba kafanya vitu vingi. Kuna mtu kama Marehemu Roy wa G Records.
Roy, yeah, Roy ndo alikuwa anasema.
Umenielewa bana? Kafanya vitu vingi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna watu kama hao wakina Enrico. Umenielewa? Wamefanya vitu vingi. Kuna watu kama akina Kameta. Umenielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kipindi ambacho yeye Master J ana produce, tukisema labda marapa wake ndo watatutajia labda Mike T. Wakati mdau wewe Professor J, nani Master J unasema rapa wako kwenye lebo yako ni Mike T, Bongo Records kuna marapa kama 18 ambao wote misumari mitupu, ambao wewe utii mguu. Ukisema uje kwenye labda kwenye watu wa kuimba, sikumbuki, yani sitaki kwa Majani sasa hapo kwa P-Funk, yes.
Bongo Record kwa P-Funk, yeah. Yeah.
Yani maana yake ilikuwa kwamba wewe msanii hadi ujione wewe noma, maana yake ni kwamba umerekodiwa na Majani.
Okay. Back in days.
Yani wewe hiyo wewe ndo noma yani. Oh, nimerekodi kwa P-Funk. Ndio wewe kweli noma, na kweli P-Funk akishika mashine yake akitoa msumari. Hatukuwa tunasema kwamba ili kusudi nionekane mimi noma, ndio nimerekodi kwa Master J. Haikuwaga hivyo. Lakini Master J ikaja baada ya Wagosi wa Kaya, umeona bwana, wakina Kio Chief, wakina nani hapo katikati, lakini pia yeye mwenyewe pia hakuwa labda ameproduce vipaji vingi hivyo, ila vipaji vingi vimekuja baada ya Makochari kuwepo pale MJ Records. Kwa hiyo kumbe unakuja kugundua kwamba MJ Records imetoa watu kupitia maproducer waliokuwepo MJ Records. Ni sawa sawa niseme hivi, mtu kama G Solo alikuwa na studio inaitwa Kamakawa, ambayo Kamakawa imetoa vipaji vingi, lakini producer hakuwa G Solo, ila G Solo ndo mwenye studio Kamakawa.
Lakini credit bado zinarudi kwake.
Zinaenda kwa G Solo. Kwa hiyo maana yake MJ imetoa watu wengi, lakini hakuwa Master J.
Yeah. Ni Makocha.
Ni Makochari. Ana watu wengi sana ambao sasa ndo bwana noma wakina Dulayo, tukapata kuwasikia wakina Wakali Kwanza, umeelewa, wakina Jocelyn sasa ndo tunaongelea hapo, ndo wanakuja, umeelewa bwana hivyo. Kwa hiyo ime disappoint kwa sababu gani? Mimi mara zote huwa nasema kutoka moyoni kabisa kwamba kama Master J una siri ya maana, namsikiaga interview zake, mimi roho inaniuma sana, roho inakuuma, lakini unafanya nini kwenye kuumia kwako? Wewe una nguvu tayari kama.